Habari tena ndugu mtazamaji wetu, ninakushukuru tena kwa kuendelea kuwa pamoja na sisi katika channel yetu hii au katika ukurasa wetu wa Facebook. Sijui ni wapi unatufuatilia, unanifuatilia, lakini ninafurahi kwamba bado tuko pamoja. Na leo kabla sikuimaliza hii siku nikasema ninatamani ni share hizi, kuna information kidogo ambayo nimependa kuishare. Sasa kabla sikuanza kushare, labda kwanza nikukaribishe sana kusubscribe katika channel yetu na kucomment. Tuambie, mimi ninapenda sana kufahamu mtu unapenda kusikia nini, na hii ni kwa ajili ya kusaidiana na kuelimishana. Lakini pia hii information ukaona imekufaa, basi naomba ushare na mtu mwingine ili na yeye iweze kumsaidia. Sasa leo nimekuja kuongea kitu kingine cha tofauti kidogo, na naomba nitoe disclaimer. Sijalipwa, hakuna mtu amenilipa wala, yani sio kama ninafanya biashara hapa nilipo, hapana, ni mambo yangu tu mimi mwenyewe ya kujituma, lakini ninaamini ni kitu ambacho kinaweza kikamsaidia mtu. Sasa taarifa nitakazokupa nyingi, napenda ufahamu kwamba mimi huwa nilisoma nutrition kidogo wakati fulani, kwa hiyo nina vitabu vyangu hapa kadhaa ambavyo huwa navitumia. So information nitakazokupa nyingine nimezitoa katika hizi encyclopedia zangu za vyakula, lakini pia zingine nimezitoa katika vyama vikubwa vikubwa vya nutrition duniani. Sasa kikubwa sana ambacho sasa hivi kinaendelea katika dunia tunafahamu ni hii ugonjwa wa corona, lakini hasa hasa tunajikita zaidi kwenye kinga. Nikasema labda na mimi nimsaidie mtu mmoja kwa upande huo huo wa kinga. Sasa hivi katika kinga, katika kujikinga, tunajua tunazungumza kuna vitamins na vyakula, minerals, vitu vinavyoliwa ambavyo vimekuwa vinazungumzwa sana na vimekuwa na sauti like kila mtu anaweza kuzungumza. Kwa mfano, tukizungumzia zinc, tukimzungumzia vitamin C ile ascorbic acid, kila mtu anafahamu. Yani ninaamini hata kama sio kila mtu, watu wengi wanafahamu. Tunakula malimao, tunakula machungwa, sijui tunakula mboga mboga kwa wingi kwa sababu tunajaribu kupata zinc na vitamin C, na watu wengi hicho ndio kitu wanafahamu. Na hata sisi katika hospitali zetu, katika clinic, wagonjwa wengi aidha tutawaandikia zinc vitamin C supplements au tutawashauri wakazitafute au wakatafute kwenye vyakula. Sasa katika mahangaiko haya nilikuwa ninajaribu kuangalia ni vitamin gani ambayo ninaweza nikampa mgonjwa wangu, nikaona nimemsaidia, lakini pia sikumpa pill burden kubwa, sikumpa vidonge vingi at the same time. Kwa katika kutafuta tafuta na katika mahangaiko tuliyokuwa nayo, nikakutana na hii supplement inaitwa Carofit. Nafikiri kama unaiona Carofit. Hii supplement ipo, imekuwepo muda mrefu, tumekuwa tunaitumia sana kwa wagonjwa wa moyo, wagonjwa wa kisukari, wagonjwa wa pressure, wagonjwa wenye maradhi ya mfumo wa damu, mzunguko wa damu. Tumeitumia sana. Lakini na pia hata kwa afya ya kawaida detox tumekuwa tunaitumia sana. Lakini of course huwezi kujua kitu kabla haukufika pale. Hatungeweza kujua kama labda tungeweza kuihitaji wakati huu wa mashambulizi haya, wakati wa kujikinga hasa na maambukizi ya virusi na maradhi mengine. Kwa hiyo katika tafuta tafuta zangu nikakutana na hii dawa. Sasa kwa kuwa nimeona ni kitu kichema, ni kitu kizuri, halafu nikaona watu wengi hawafahamu, nimesema labda ni share kidogo tu information zake ili na wewe ukiweza itakusaidia. Haimaanishi hii ndio supplement peke yake, hapana, lakini mimi nimeipenda kwa sababu mchanganyiko wake umeweka ndani vitu vingi ambavyo nilikuwa ninawapa wagonjwa wangu, ninapenda kuwashauri wagonjwa wangu watumie au watafute, imeviweka pamoja, kitu ambacho kimenifanya nimepata wepesi zaidi katika kuwaandikia wagonjwa wangu supplements. Badala ya kuandika supplements 4 au 5, ninafanikiwa kuwaandikia supplement moja tu, halafu inakuwa imekidhi mahitaji yote ambayo labda mimi ningependa, na ndio maana nikaona ni share. Sasa katika hii supplement kuna vitu vifuatavyo, labda nikusomee kwanza kabla sijaanza kuongea kwangu, manake nimefanya na summary kidogo nisije nikatoa mambo kichwani.
Nimefanya na summary kidogo. Sasa katika hii supplement kuna vitu vifuatavyo. Kuna carotenoids au tunaziita extract za carotenoid, carrot zinaitwa hivyo carotenoid, mimi sijui nitaziitaje, zinaitwa carotenoids, fahamu. Lakini kuna vitamin C, kuna vitamin E, kuna zinc, kuna selenium. Vyote hivyo viko humu ndani. Kuna zinc, kuna selenium, vitamin C, vitamin E pamoja na carotenoids. Sasa kabla sijakuambia kiasi ambacho kipo humu ndani na kwa nini nimependa kuizungumzia hii, napenda nikupe faida chache ya hivi vitu hasa katika kipindi hiki cha kujikinga, na hicho kitu ndio nilichokiandika hapa. Sasa vitamin C kwa kawaida tunafahamu yenyewe kwanza ni nzuri sana kwa ajili ya kuboost kinga. Inafanya kinga yako kuwa nzuri, si ndio? Kufanya kazi vizuri, lakini pia inaondoa sana uchafu kwenye damu, inasaidia sana kusafisha damu, inasaidia damu kuwa nyepesi na kuzunguka vizuri, inasaidia katika mishipa ya damu kuto kusababisha damu kuganda kule ndani ya mshipa wa damu ili damu isigande, basi vitamin C inasaidia. Lakini pia inasaidia sana katika kuondoa cholesterol na kuifanya damu yako izunguke vizuri. Ila kikubwa sana ni namna ambavyo ina uwezo wa kutoa sumu mwilini, kufanya detox kwa lugha rahisi, lakini pia kusababisha kinga yako kupata nguvu, inaiboost, inaenda juu. Hiyo ndo vitamin C. Na kwa kiasi gani mtu mzima, siongelee watoto, mtu mzima anatakiwa kuchukua kiasi gani kwa siku? Anatakiwa kuchukua kuanzia miligram 90 mpaka 200. Hiyo ni ile inayokuwa recommended per day. Kwa dozi kabisa waga wanasema 60 mpaka 90. Yani kama unakula tu kwenye chakula, ukila 60 mpaka 90 kwa siku ni sawa. Lakini kama unataka kuboost immunity yako, kama unataka kujikinga na maradhi, unataka damu yako iende vizuri na nini, unaweza ukaenda mpaka 200. Maximum dose kabisa kwa siku ni waga inaenda mpaka 2000. Unaweza ukanywa miligram 2000 kwa siku, lakini hii ni kama unafanya replacement, una upungufu wa vitamin C, unafanya replacement au katika matibabu kadhaa kadhaa. Kuna matibabu hasa kwenye infections au maambukizi, kuna wakati huwa tunalazimika kutumia vitamin C vidonge au sindano, hasa katika maambukizi ya virusi au bakteria wakali, ndio tunaendaga kwenye dozi kubwa, lakini ile ya kila siku mara nyingi mpaka 200 inakutosha kabisa kwa hiyo siku. Sasa hii Carofit ina miligram 150 za vitamin C. Hiyo inatosha sana, badala ya kumpa, manake kuna wakati nilikuwa nampa mgonjwa wangu 100 asubuhi, 100 jioni, kwa hiyo kidonge kimoja asubuhi, kimoja jioni, ili niweze kupata ile dozi ya 200. Badala yake ninaweza nikampa tu hii. Kuna wengine of course wanatoa 500, 1000. Mimi nilikuwa mara nyingi sitoi dozi kubwa sana, natoa tu dozi ya wastani ambao ni 100 mpaka 200, 150 mpaka 200. Kwa nilipofanikiwa kupata hii ambayo ina 150, kwangu mimi ikawa ni rahisi katika kuprescribe kwa wagonjwa wangu. Nani ya pili ambayo iko huku kama nilivyosema ni zinc. Zinc na yenyewe inafahamika. Zinc ina faida nyingi sana kwa mtu ambaye una uwezo wa kuzitafuta, labda nitakuja kuziongelea siku nyingine faida za zinc mwilini, inapatikana kwenye vyakula gani na nini. Ninajua nitaongea hivi vitu, lakini leo nataka niongee kwa kifupi. Sasa zinc, faida mojawapo ya zinc mwilini ni pamoja na kujenga sana kinga yako. Actually yenyewe inatumika kuanzia kwenye kuijenga ile kinga, lakini na kuitunza, yani kuifanya kinga yako iimarike, iwe itunzike, lakini iwe na nguvu na uwezo wa kupambana na maradhi mbalimbali. Tunaitumia sana zinc kwa wagonjwa ambao wana magonjwa ya muda mrefu, magonjwa yanayo affect kinga zao, wali wenye upungufu wa kinga mwilini kwa sababu yoyote ile, labda ni kwa sababu ya kansa au ni kwa sababu ya madawa au ni kwa sababu ya maambukizi. Tunatumia sana zinc. Kwa hiyo zinc ina uwezo wa kuijenga sana kinga, like inaenda kuitengeneza, kuifanya iimarike na kuifanya ifanye kazi vizuri. Kwa mtu yeyote mwenye upungufu wa zinc mwilini huwa anakuwa anapata maambukizi mara kwa mara. Lakini kitu kingine ambacho zinc inasaidia ni katika again kuondoa, ina detox pia. Kwa hiyo inaondoa sana. Tunaitumia sana kwenye kliniki zetu kama tunataka kuzuia, kuwasaidia watu katika kuzuia saratani mbalimbali, tezi dume, sijui saratani za damu, saratani nyingi tu utakuta tuna prescribe Zinc. Kwa hiyo ina uwezo sana wa kuifanya kinga yako iwe na utulivu, kuufanya mwili wako ukusanye ule uchafu na kuuondoa na kusababisha mwili wako kuimarika. Lakini pia ina faida nyingine nyingi tu katika uzazi, katika kunyonyesha, katika mental health, kuweza kufikiri vizuri ili mtu akili yako iwe na utulivu. Hii inasaidia sana. Ina uwezo mkubwa wa kusababisha moyo wako kufanya kazi kwa utulivu kwa sababu ina affect na yenyewe ndani ya mishipa ya damu na vitu kama hivyo. Ina faida nyingi, naomba nitaziongea tu siku nyingine, lakini zote hizi zinapatikana kwenye zinc na dozi yake kwa mtu mzima. Kama hauumwi chochote kwa siku ni miligramu kuanzia 15 mpaka 30 zinatosha. Wengine wanaenda mpaka 40 zinatosha, lakini kama una tatizo lolote huwa tunapenda kuenda dozi juu kidogo, kwa hiyo tunaweza tukaanza kwa 60 mpaka 120 kwa recommendations nyingi nilizoona. Kama kuna kitu unataka kutibu, kama unataka kuboost immunity, kama mtu ana ugonjwa kwa mfano kidonda, zinc inasaidia sana kwenye vidonda kupona haraka. Kwa kama unaona mtu ana kidonda hafu kinachelewa kupona, basi unaweza ukampa dozi ya juu kidogo, haumpi tu ile ya kawaida, unampa ya juu kidogo. Sasa Carofit, wakati kabla sikuigundua Carofit, nilikuwa nina prescribe kuna ile vile vidonge vya zinc nilikuwa ninawapa wagonjwa wangu miligramu 40 mpaka 60. Kwa hivyo ni vidonge viwili mpaka vinne kwa siku, viwili vitatu mpaka vinne kwa siku. Lakini nikagundua kwenye Carofit kuna miligramu 70. Hiyo ni nzuri sana kwangu mimi. Yes, ni miligramu 70. Kwa sababu ninampa kidonge kimoja na ninakuwa nimepata dozi ambayo ningependa kumpa mgonjwa wangu kwa ajili ya kujikinga, au kama ameshaanza kuumwa basi imsaidie kuboost ile immunity ili iweze kupambana na vijidudu. Kwa badala ya dawa tatu ambazo nilikuwa nampa mgonjwa wangu, sasa ninaweza kumpa kidonge kimoja na nikawa nimepata dozi inayojitosheleza. Lakini kama nilivyosema pia huku kuna selenium. Selenium na yenyewe ni hizi zinaitwa trace minerals, eh? Zile madini ndogo ndogo ambayo na yenyewe ni muhimu sana katika again, katika kujenga kinga, katika kusafisha damu, katika kusaidia moyo, kufanya damu iweze kuzunguka vizuri kwenye moyo, katika kuzuia maradhi ya moyo, katika ku activate ubongo wako, lakini pia katika kukupa energy. Lakini pia ni nzuri sana hata kwenye mapafu, hasa katika kusaidia mzunguko wa damu kwenye mapafu. Na kama nilivyosema, mzunguko wa damu ndio unao determine kinga yako inafika vipi mahali. Kwa selenium ina uwezo wa kwenda kusaidia katika mzunguko wa damu kwenye mapafu. Kwa hiyo hii ni vitamin ambayo ni nzuri sana, unaweza ukaitumia kwa watu wenye maradhi ya mapafu, maradhi ya moyo, maradhi ya ubongo, maradhi ya infections, hii maambukizi, hasa kwenye maambukizi ya virusi tunawapa sana, na wagonjwa wetu of course wa kisukari tunapenda kuwapa. Kwa hiyo selenium ni madini nyingine nzuri ambayo kwa kipindi hiki cha maambukizi ya COVID-19, hasa mimi nina compare sana kwenye ile maambukizi ya kwanza tulivyokuwa tuna struggle, nilikuwa ninahitaji kumprescribe mgonjwa kidonge kimoja au viwili, inategemeana na milligram kwenye ile dawa kwa siku, lakini nimeikuta tena iko kwenye Carofit, which is also very good kwa sababu na dozi yake inatosha kabisa, ina 75 lakini actually unapata 45 according to them, 45 to 50 milligrams kwa kidonge kimoja kwa siku, and that's enough. Kwa hiyo imekuwa ni kitu ambacho kimenirahisishia sana prescriptions, badala ya kumwandikia mtu vidonge vinne vitatu, na badala ya kumwandikia anywe mara moja mara mbili asubuhi na jioni, hivyo imesaidia sana. Ninamwambia unakunywa tu kidonge kimoja kwa siku na unakunywa wakati unakula chakula, halafu unakuwa umemaliza, umepata ile kinga. Carotenoids na vitamin E kama tunavyofahamu faida zake kwenye detox, kwenye kusafisha damu, kwenye kuzungusha damu, kwenye kuimarisha moyo, kwenye kukupa nguvu. Hii dawa ina hata mtu ambaye umechoka choka tu, umechoka, una stress zako tu, hujielewi elewi, maisha yaendi, huwezi kula na nini, ukiitumia hii inaweza ikakupa ile energy unayoihitaji kwa ajili ya hiyo siku. Na ninaomba niseme ni kwa maambukizi ya aina nyingi, sio corona peke yake, maambukizi yote ya virusi. Kwa mfano, ukienda ukisoma kwenye articles nyingi hautakuta wameongea kuhusu corona, kwa sababu corona ina mwaka mmoja tu ambayo inatusumbua sasa hivi. It has been there, imesha kuwepo pale, lakini ina mwaka mmoja tu sasa hivi hii inayotusumbua.
Utakuta wanaiongelea kwenye hepatitis, kwenye maambukizi ya VVU, unakuta wanaiongelea kwenye maambukizi ya mafua ya kawaida ya influenza, unakuta inazungumziwa kwenye tumbo. Unajua kuharisha na kuharisha kwingi hasa na maradhi ya tumbo hasa kwa watoto yanatokana na virusi, maambukizi ya virusi, kwa sababu maambukizi ya virusi yako mengi. Kwa hiyo utakuta hizi dawa zinazungumziwa kwenye conditions kama hizo. Kwa hiyo tunaposema ni ku boost immunity yako au kuimarisha kinga yako, hatumaanishi tu kwa sababu ya hii COVID, ni kwa sababu ya maradhi yote, hasa maambukizi ya haraka haraka, hasa hasa maambukizi ya virusi wa kila aina, kwa sababu virusi wako wengi sana. Kwa hiyo ukiweza au ukiwa unatafuta supplement hasa kwa wale wagonjwa ambao wana dawa nyingi, maana again mimi ninahangaika sana na watu wenye chronic illnesses, wagonjwa ambao wana maradhi ya muda mrefu, unakuta ana dawa nyingi tayari, halafu unataka kumpa supplement ambayo itamsaidia kuboost immunity yake bila kuongeza kwenye ile pill burden, basi at least hii hapa inaweza ikawa inakufaa. Una maradhi ya moyo, una maradhi ya figo, sijui una sijui maradhi gani, lakini una madawa dawa mengi, ni vizuri ukaitumia hii. Inakuwa ni dawa moja, lakini umepata supplements zote. Na ukiona unatumia dawa yoyote haikupatana na wewe, usilazimishie. Just because nimeiongea, eti kwa sababu nimeiongea ndio uilazimishie kuitumia, hapana. Kama haikupatana na wewe iache tu, lakini always kumbuka, unapochukua supplements, chukua na chakula. Unapomeza supplements, meza na chakula ili zipate absorption vizuri, unless kama imeandikwa kabisa pale usimeze na chakula, ili ziweze kuwa absorbed vizuri na zisikusumbue katika tumbo lako. Nimependa kushare hiyo health tip kidogo. Ninaamini itakuwa imemsaidia mtu, na ninaomba ifahamike kabisa kwamba sifanyi biashara, siko kwenye biashara, ni kwamba tu kwa kweli nimependa, nimeona na washauri watu wengi mmoja mmoja, kanunue hii, kanunue hii, jaribu hii itakusaidia. Wengine wananipa feedback nzuri. Nimesema labda ni share kwa sababu hii ni my personal YouTube kwa ajili ya kumsaidia mtu mmoja. Ninaamini atasaidika. Jitafutie hii, itakusaidia, si tu kwa sababu unataka kujikinga na corona na vitu vingine vingi. Kuna faida nyingi. Ukipenda kuzifahamu pia tunaweza tukakusaidia. Andika tu hapo kwenye comment chini, halafu nitaweza nikakusaidia zaidi. Na zinapatikana, bei yake sio kubwa, ni nzuri tu. Kwa hiyo jitahidi uzitafute na Mungu atawabariki na atulinde wote. Nawapenda sana sana. Kwaherini.